Hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa tunampata Hadija Kopa, mama na kipenzi za Zuchu, ndani ya wimbo wa Ibraah. You know the Mwana Has Billion, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Hadija Kopa anasikika kwenye wimbo wa Ibraah, wakati watu wengi walikuwa wanasema kwamba hawezi akaingia ndani ya Konde Gang wala kusikika ndani ya Konde Gang. What's your take?
Bado sana sana
Bado? Yeah, ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo viliweza kusikika kwa Mwana Has Billion ambaye ndo kwanza kabisa labda umepata nafasi ya kuweza kujoin us. Nahitaji nikwambie kwamba maneno mitandaoni sometimes hayaendani na uhalisia wa maisha wanamuziki.
kabisa.
Lakini pia ambacho inabidi ukitambue ni kwamba zile skendo ambazo tunahisi labda wanamuziki huwa wanagombana, wanachukiana, wanaonekana ni maadui, havipo pia.
Na katika vitu ambavyo mimi naamini mimi kuwa kwenye wimbo wako ni sehemu ya support yangu.
Ndio. Appreciation.
Yes. Mimi kufanya kazi yako ni sehemu ya, yani ni sehemu ya mimi kuthamini kile ambacho unachokifanya
Kitu cha yes, na sio tu hicho, lakini pia ni sehemu ya kuonesha kwamba wewe una nafasi kubwa kwangu ya kuweza kunipeleka pia hata sehemu.
kabisa.
Moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimejitokeza ni kwamba kwenye wimbo mpya wa Ibraah, moja kati ya hit song ambazo zinazungumziwa sana kwa social media platforms Nimpende.
Nimpende.
Tumemsikiliza Ibraah akiwa analitaja jina la mamake mzazi na Zuchu bila kuwa na kinyongo.
Lakini pia ujue wasanii wana kitu kinaitwa mistari, vina, sijui nini, unaona eh?
Yeah, yes.
Kwa hiyo ili kunogesha nyimbo, lakini sio tu kunogesha, kuboost. Ujue unapokuwa msanii unatakiwa utumie na akili ya ziada pia.
Unajiongeza. Wanasema kujiongeza.
Bwana, haiwezekani.
Yeah.
Zuchu mama mipasho, kwani alishindwa kumtaja Isha Mashauzi? Why Hadija Kopa?
Nikatamani kusikia Zuchu linatajwa, lakini amezunguka.
Yani ndio hivyo, unatakiwa create, yes.
Ni trick nzuri pia, yeah, kwa sababu akishataja mamake Zuchu straight tunajua kwamba amemtaja Zuchu.
Ndio hivyo, ndio maana nakwambiaje, kuna wasanii wengi wanaoimba mipasho, but why Hadija Kopa?
Ambao ni wazuri sana, yeah.
Ni kwa sababu naamini Ibraah sio kwamba amefanya vile tu ili
Kwa bahati mbaya tuanzie hapo.
namaanisha sio kwamba amefanya vile ili kujiboost, ila amefanya vile pia kwa sababu anathamini kazi anayoifanya nani? Hadija Kopa, na pengine hata anampenda na kumfuatilia nani?
Yeah, na
Hadija Kopa, na ndio maana akaona sio, ujue msanii sio rahisi kukuweka kwenye wimbo wake.
Hadija Kopa. Na sio pia vizuri kutengeneza kitu ambacho kinaleta picha mbaya.
Ehe.
Unajua kitendo kwanza ambacho Ibraah amekifanya. Kwanza Ibraah, wherever you are my man, naomba niseme kwanza hongera, lakini pia najua kwamba umetafuta views pia.
Your man. Ibraah, your what? Ibraah is what? Ibraah, your man.
Lakini kikubwa zaidi pia ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo mimi nimeappreciate ni kwamba pia Konde Gang ni lazima tu appreciate ya kwamba uwepo wa Konde Gang ni kwa sababu ya uwepo pia wa WCB.
Oh. Ila
Huenda kama Harmonize asingekuwepo basi Konde Gang isingekuwepo.
lakini mimi wewe umemtania Ibraah your man kwamba amenanili ametafuta views. Mimi namtetea, anasema hajatafuta. Na by the way simtetei.
Hakuna ni uhalisia.
Nasema hajatafuta.
Yaani najaribu kuzungumzia kitu kimoja kwamba mtu unapofanya kitu unafanya kwa creativity.
Unajua kwa sababu gani?
Sasa kuna namna ambavyo watu wanaweza kawa wanaitafasiri.
Ehe, na ndio maana mimi nataka nikupe mfano.
Kwa mfano, zote maana hizo zitaleta, najua zitaleta picha nzuri. Kwa mfano, ukisema kwamba Ibraah amemtaja Hadija Kopa kwa sababu anatafuta views pia.
Wewe umesema.
Yes. Na ni ukweli, lakini hiyo ni maana ya kwanza.
Okay.
Amefanya hivyo kwa sababu pia anahitaji tension, lakini pia amefanya hivyo kuonesha hali ya kuappreciate uwepo wa Hadija Kopa.
Okay. Sasa swali linakuja ni kwamba penzi limefanya Harmonize amfukuzishe nani?
Mwarabu, yeah.
Mwarabu. Diamond alikuwa anatafuta views? No, ni mistari tu.
Harmonize hakuwa na views wa kumpa, yeah.
Ni mistari.
Lakini
Harmonize aliposema uno la Chibu linamkondesha Zari, alitafuta nini?
ilimpa.
Wewe mdogo wangu.
Ilimpa, ilitembea.
Hamna, unajua ni mistari, yes, ni yes, kabisa.
Serious kabisa. Lakini mimi nimeelewa ya kwamba lazima uwe creative ku take tension pia. Yeah, lakini pia kwa upande wa Ibraah nadhani hata kitendo cha kusema kwamba anamwimba Hadija Kopa, mimi nime appreciate. Cha kwanza ni kwamba ulizungumza point ambayo mimi nili appreciate, tukasema kuna wanamuziki wengi sana ambao wanafanya muziki wa taarabu na huenda wengine ni wakubwa kuliko Hadija Kopa, lakini hawajaipata nyota ya kusimama na kufanya vizuri kama Hadija Kopa.
Yes.
Kwa hiyo kitendo tu cha kumtaja Hadija Kopa ni appreciation, lakini pia ni sehemu mojawapo ambayo Inatoa ugali kwa namna moja ama nyingine pia. Au unapinga?
That's what you say.
Au unapinga?
I don't know.
What you wanna say?
Mimi ninachosema na ambacho natamani kuendelea kusema ni like wasanii Ibraah, mimi nampongeza kwa sababu tu ametambua thamani ya Hadija Kopa kwenye game.
Yeah. Yes.
Ametambua kwamba yes, ni mama yangu, yanaongelewa mengi, nashindanishwa na mtoto wake, it doesn't matter. Ninachojua mimi ni kwamba bado yeye atabaki kuwa legend kwenye mipasho. Na ndio maana leo namuimba na kumwambia like usilete mipasho ya Hadija Kopa.
Yeah. Mami. Ni noma.
Yeah.
Nakumbuka moja kati ya vitu ambavyo pia inabidi tu appreciate kwa upande wa Hadija Kopa ni kwamba yeye ndo chanzo pia cha Zuchu kusimama kwenye ulimwengu wa mipasho. Zuchu anaimba, lakini pia uimbaji wake umelala kwenye kilamba cha Rikirith kwa mama. Yeah, lakini pia nakumbuka moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwa social media platform kuhusiana na Ibraah, amekuwa akishindanishwa na Zuchu, lakini pia aina ya muziki anaofanya Ibraah ni tofauti kabisa na Zuchu. Ni Bongo Flava, lakini kila mmoja anaimba kivyake. Ila tu nimpe pongezi nyingi sana Ibraah kwa sababu huu wimbo nadhani huenda ukawa ni sehemu ya nyimbo ambazo zimefanikiwa kuwa na watazamaji wengi ndani ya kipindi kifupi. Kabla ya masaa 24 kuisha, ana views zaidi ya 125,000.
Yeah, ilikuwa ni masaa kama 13, 14, 15 hivi. Kwa hiyo ni hatua, yes, ni hatua kubwa, ni hatua kubwa, ni hatua kubwa.
Ambapo tuna masaa zaidi ya 9 mbele. Yeah, lakini pia kwenye kile kitu ambacho tumekitazama, nimejaribu kutazama video, asijafanikiwa kumpata Hadija Kopa mle ndani. Imetumika kama mistari. Jaribu kuimagine Hadija Kopa angeonekana.
Ingekuwaje? Ya kwamba
Ingetrend. Ingekuwa ndo habari ya mjini.
Hata hapa ina trend tayari, iko vizuri. Au kutrend mpaka iwe kwenye tabu ya YouTube. Ni kuwa midomoni mwa watu.
Kutrendi ni kusikika na kutazamwa zaidi na watu, yeah.
Yes.
Lakini pia kutrendi kuna tofautiana. Kuna yule mtu labda ana trend sana na kule mtu ambaye hatrend sana. Mfano Ibraah, kuna kipindi ambacho alitoa wimbo na Harmonize, kama nakumbuka ule wimbo unaitwaje?
One night.
One Night Stand. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa kwenye midomo ya watu sana kwa sababu tu ya uwepo wa Harmonize. Na ni moja kati ya watu ambao pia Harmonize nadhani niseme alitumia akili nyingi ama akili nyingi sana kuingia mle, kwa sababu alikuwa ndo kwanza amemuintroduce, lakini mara baada ya kumuintroduce ndo wimbo ambao mpaka sasa hivi unaongoza kwa kuwa na watazamaji wengi, wafuasi wengi, lakini pia ndo wimbo ambao kwenye popular songs za Ibraah ndo wimbo ambao una take over. So unaweza kaona pia namna ya kutumia watazamaji kwenye video zako, unakuwa unamuongezea pia credit kubwa. Kwa upande wako, hebu maliza pia na Ibraah, mwambie kitu chochote kile, lakini pia mwana Has Billion.
Actually mimi
Emma out.
anaaga mapema, lakini mimi naendelea kusema kiukweli, ujue unapofanya muziki be creative, kuwa vile unavyotamani kuwa, fanya chochote unacho, no matter, yani fanya chochote kile unachojisikia, no matter watu watakuzungumziaje. Haijalishi kwamba watu watakwambia like ameamua kuna nili kuimba mamake Zuchu kwa sababu anataka attention ya wafuasi wa Zuchu na nini. Fanya as long as unajua kina manufaa kwako na kinakupa amani ya kufanya. By the way, kwa wale ambao tu mpo hapa kwa ajili yetu, basi msisahau jamani kusubscribe, kulike, kucomment na kushare HBTV kwa ajili ya matukio yote yale, kwa sababu tu tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kila ambalo linajitokeza kwenye tasnia ya muziki, burudani kwa ujumla, lakini pia hata hard news siku moja moja sio mbaya. Lakini pia kuna muziki huu hapo wa Ibraah, make sure basi umeenda kuutazama, umeuangalia, hata umesubscribe channel ya Ibraah pia kwa ajili ya kupata nyimbo zake au kazi zake nzuri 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 zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.